Mwamini Mungu, usimwamini mganga, kwa sababu hata yeye ameumbwa na Mungu. Ah, kisa kidogo.
Chagama, kisa cha nini? Nisikilize nikwambie ndugu yangu, hayajakukuta. Hayajakukuta.
Nitende wema niende zangu nionekane fala, unilipe kisasi tukakutane kwa Mola. Nimwamini nani? Nimwamini nani?
Halo, hapa nilipo na kazi, ila namtuma mdogo wangu sasa hivi aje kuichukua hiyo hela. Hakikisha unampa 300,000 kamili kama tulivyokubaliana. Sawa, sikia, ngoja nimpe namba yako, akifika hapo akupigie. Ah, basi sawa. Kama simu yako kubwa imezima, nitajie hiyo namba ya simu ndogo, maana mimi hapa sina. Ndo naanza kuandika. 0712. Ehe. 360. Ehe. 337. Kwa hiyo inapatikana muda wote. Basi anakuja sio muda mrefu.
Afadhali nimekutana na wewe mtaalamu. Unajua kiukweli ndugu yako mimi na shida sana. Hapa muda si mrefu nimetoka kwa mtu mmoja anaitwa Chumvi Nyingi. Sasa yule bwana aliniambia ni mtaalamu, afu mimi nikasiamini. Sasa kuna mzozo ulitokea, lakini hapa yeye naongea najikaza, tunajua nina maumivu makali sana. Sasa baada ya ule mzozo kutokea, ndugu yangu aliniambia kwamba utaona. Sasa najiuliza sasa ndio hichi ambacho nakiona sasa hivi ama ni vipi? Ndio maana nimekutana na wewe mtaalamu. Shida yangu naomba unisaidie. Yaani ndugu yako nina matatizo sana. Naomba unisaidie mtaalamu.
Kwanza pole. La pili, waganga tumepewa karama kama hii kutibu matatizo kama haya. Ila hapa napokuambia ni mwenyewe nimetoka kwa Chumvi Nyingi. Chumvi Nyingi ni kweli mganga yule na ni mganga wa kweli. Hata mimi najifunza kutoka kwake. Kwa maana mimi mwenyewe ni mdogo kwake, sitaweza kuifanya hiyo kazi. Ila cha muhimu ni kitu kimoja tu kwamba mfuate Chumvi Nyingi, muombe msamaha, maana msamaha una heri kuliko malalamiko. Unapomwomba msamaha mtu uliyemkosea, anaweza kukusamehe au kumpunguzia hasira juu yako.
Basi sawa ndugu yangu, mimi nimekuelewa. Na Waswahili wanasema hakuna shilingi yenye upande mmoja, utakuta na pande mbili, kichwa na huku mwingine. Lakini najiuliza kwa nini siwe kichwa na huku ubongo? Mtaalamu, acha mimi niende.
Ah, sawa, haina shida.
Nanuia hii dawa. Naomba mdogo wangu arudi. Naomba mdogo wangu apatikane. Kama wao wanayajua ya pwani, si tunayajua ya bara. Kama wao wanayajua ya nyuma, si tunayajua ya mbele.
Wewe saa hizi kweupe, haya unafanya nini hapo?
Unaongea na simu ama upo live na maisha? Unaniona?
Sasa nisikuone vipi? Na kuona ndo nakuuliza unafanya nini hapo?
Hey, mani, umeniona? Labda tu nikwambie kitu kimoja dadangu. Mimi nimeambiwa nije kufukia idawa hapa na mganga. Kuna damu yangu ipo.
Yaani wewe nyosha na wewe chochoro moja kwa moja. Kwa mbele. Ehe, kwa mbele hapo utakuta kuna kiduka cha kishuashua hapa. Kipo mkono wa kushoto. Aya, chapo basi nasemaje? Fanya haraka. Hapo unajua mida ya kazi. Ehe, kama nakuona vile. Si ndio wewe hapo umevaa kofia kama ya kizeze fulani hivi, kama mzee mzee fulani hivi. Njoo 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 sasa njoo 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 ya.
Ah, ndugu yangu.
Ewa.
Ah, ndugu yangu nilipotea.
Na ndio maana nikachukua maamuzi ya kukupigia. Nilivyokupigia tu nikawa naomba dua, Mungu tu huyu apokee. Ulipopokea tu nikasema kanasa.
Na hapo ulikuwa unafeli kweli. Kwa sababu nilikuwa nataka nitoke sasa hivi dakika hizi
2 3.
Basi nilishauandaa na mzigo hapa.
Kweli? Sawa, maana mpwa naye anasumbua. Mpwa. Mpwa wangu kanisumbua sana. Kajua kunisumbua.
Yaani kasema jamaa akija tu. Cha kwanza nimkabidhi mzigo wake, ampelekee yule sister niishie zangu.
Yule bwana mpwa bwana, mpwa yule.
Ah, kabisa. Hivi kwanza yule, hebu sijui nikuulize vizuri mjomba. Hivi ni mpwa wako yule au ni nani?
Unajua watoto wa mjomba na shangazi hao. Unaweza kumkuta mtoto mdogo na kumwita baba mdogo.
Naitaka damu yangu. Mmemfanya zombi, mmemfanya mzukule, mnamfanya mnavyotaka nyinyi, si mdogo wangu mnaishi naye vipi? Kwa hiyo nimekuja kuichukua damu yangu. Kwa hiyo ndo maana umeniona nimekuja hapa kufukia hii dawa.
Basi sawa, kama imani yako ndio inapokutuma ukifanya hivyo utampata mdogo wako, fukia. Tena hata mwenyewe utaka kudumbukia dumbukia kabisa.
Ah, iwezekana dumbukia tu. Angalia mdogo wangu. Nimefukia. Ole wako uje uifue hii dawa hapa. Wewe peke yako ndio umeniona. Na labda nikwambie dada yangu, nimenuia. Nimenuia hii vita, nimenyanyua upanga. Upo ngali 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 ngali, namtaka mdogo wangu. Na jiti lenu hilo hapa.
Alafu wewe mtu mzima unamveti kisa tu ni baba mdogo unamwamkia.
Aha. Ah, basi sawa, haina shida. Ila mtoto mzuri sana yule.
Mzuri. Haya bwana, nashukuru sana. Nashukuru sana kaka. Naondoka hivyo. Haya. Bwana nikikimbia. Niambie ndugu yangu.
Unaondokaje hivyo sasa?
Ah, hivyo vipi bwana? Wewe mnigia mzigo mimi naondoke zangu. Sasa hivyo vipi?
Namaanisha mjomba uhesabu.
Ah, kumbe kwa hesabu tu. Ah, ungeniambia tu kiongozi hesabu hata kwa mbali mbali. Sio kugusa mabega. Wengine unajua tuna pressure za mioyo.
Basi poa.
Ah, wewe tunaaminiana.
Kabisa.
Kumi ya kwanza hii. Niendelee?
Usiendelee.
Ah, sawa. Alafu unajua sasa hivi unaweza kupita choo cha kwanza, choo cha pili ukashangaa shingo sio ya kwako.
Fanya rodi wengi.
Ah, usitaja hao tu ndugu yangu nimeshtuka. Ngoja nitie mfukoni.
Ah, bwana sawa bwana.
Mwanangu aliye nayo analiwa. Unajua hiyo?
Ni kweli?
Alichokuwa nacho analiwa. Mungu mkubwa sana.
Kabisa. Ataka kupiga kofi la kushoto, Amalizie kabisa.
unaweka la kulia. Umeona bwana? Unajua bwana, unajua kabisa.
Nasemaje? Mpeleke dada pesa.
Asante Mwenyezi Mungu.
Haina noma basi.
Naondoka hivyo.
Poa bwana. Msalimie bwana. Msalimie bwana.
Ah, mimi nitamsalimia na yeye atakuletea salamu zangu.
Ah, inabidi nizipate kwa sababu kwanza mtoto mzuri yule.
Na utazifurahia.
Fanya wewe unapita pita. Vijuisi juisi utakunywa sana. Sana baba. Ah, poa.
Chumvi, samahani ndugu yangu. Nimekuja nyumbani kwako alafu sijakukuta. Umenipa hii shida alafu siwezi kukabiliana nayo. Natembea na kidomo ndugu yangu, nimekuwa kama Dawasko. Naomba nionee huruma. Nionee huruma ndugu yangu.
Yaani hapo ndo nimekutafutia mpira unaitwa blada. Yaani ule mpira wa watoto mdogo mdogo. Sijakutafutia gozi lenyewe wanachezea Simba na Yanga. Labda nikwambie kitu kimoja tu. Mimi mwenyewe mpaka sasa hivi huko nilipotoka kwa watoto wanaita oh, kuku kishingo, kuku kishingo, kwa sababu ya wewe roba yako lonikaba. Alafu mwisho wa siku hapa kumeteuka kwa kufanya ting. Nikasema mimi siwezi kukubali. Nikakupa loose ball. Kitenesi kidogodogo. Ishi nacho. Unaelewa? Ishi nacho mpaka mimi shingo yangu itakapokaa sawa. Na hapa situmii mpogopogo wala kivumbaso wala maji ya moto. Nataka kikae sawa chenyewe. Unajua kitu ambacho tumii dawa kinapona taratibu, taratibu. Sasa hata kama shingo yangu itakaa mwezi mzima, iko kidude mwanangu, utamiliki mwezi mzima.
Japokuwa ameniambia nisitoke, ila ngoja tu nitembee tembee, labda nitapata msaada.
Na iko ni kibuyu kinaitwa cheketu cheketu. Nikakihamisha tu kutoka kilingeni nikakileta hapo. Na ukizidisha hasira naenda kuchukua puto la 500 na puliza. Kila ninapopuliza dude nao nafanya nye. Kila ninapopuliza dude nafanya nye. Mwisho wa siku unakuwa na mtungi wa maji katika maeneo yako haya. Uvai modo hiyo baba. Mwendo wa misuli kama uko pwani. Sawa?
Kweli ndugu yangu unajua Chumvi, nakuomba nisamehe ndugu yangu.
hakuna cha kweli.
Tafadhali sana. Nisamehe. Naomba nisamehe. Nimeamini kabisa ya Kaisari ni mwachie Kaisari. Acha nikupe neno. Ukubwa jalala, usishangae kwamba chizi akakufuata, nzi akakufuata. Niko chini ya miguu yako. Tafadhali naomba nisamehe.
Kweli, unajua wewe ni binadamu. Sawa? Wewe ni binadamu na una haki ya kusamehewa. Lakini MC Machete, ulikuja na kisu chako pale baba. Ukataka kunipiga kisu cha moyo. Alafu ukasema mimi ndo naitwa MC Machete ulizia. Lakini mimi nikakuzoom kwa lenzi ya wide.
Za saizi brother.
Ah, salama, karibu.
Asante sana. Dada alikuwa ameniagiza ile hela.
Hela? Hela ipi na dada yupi wewe kwanza?
Ah, dada Pendo alikuwa ameniagiza ile 300,000.
Nyinyi mbona mnanichanganya? Kamwagiza mzee mmoja hivi, si mzee, si kijana yule, kaja hapa akaniambia bwana, nimeagizwa na dada Pendo. Na hii ndio namba yako, nikamwambia eh, nikampa ile 300,000. Sasa nashangaa cha ajabu unakuja sasa hivi unaniambia oh, sijui nimeagizwa na dada Pendo, sijui nini 300,000.
Wewe si ndio Bazuka?
Ah, yeah, of course Bazuka ndo mimi, Bazuka GB 32.
Na hii si ndo namba yako?
Eh, hii ni namba yangu kabisa hii, namba yangu kabisa hii.
Ah, basi nigee hiyo hela.
Ah, wewe mdogo wangu usinichukulie kangai kama hivyo. Nishatoa hela mara ya kwanza. Hii mara pili nitoa hela. Ah, wewe. Meula shule. Nasemaje? Nasemaje? Sitoi hela. Alafu kimazingira nenda kamfuata dada yako, kamwambia bwana Bazuka GB 32 kagoma kutoa hela.
Ah, basi kama wewe ndo Bazuka na namba yako ndo hii, dada ameniagiza hapa hapa. Ila basi ngoja tu nikamuelezee.
Oya, baridi. Alafu nenda kamwambia hivi, nishatoa hela mara kwanza, sitoi tena hela mara ya pili. Si umeshaelewa vizuri, mimi sio kangai, msinichukulie kangai. Mimi ndo Bazuka GB 32, ingawa ishaanza kujaa ila nitaiflash tu. Oya, msichukulie poa nye. Hela ngumu sasa hivi.
Ah, sawa, ngoja mimi nikamwambie.
Baridi. Huyu dada ananichukuliaje wewe? Wewe ananichukulia mimi kangai nini wewe? Yaani umeshatoa hela mara ya kwanza kamwagiza mtu afu sasa hivi anamtuma tena mtu mwingine. Wewe vipi wewe?
24 mpaka 105. Hiyo hata kama ukiwa kule unakuja tu, huyo hapa huyo. Alafu nikakugea loose ball kidogo. Sasa wewe kama kweli mtumia visu, tumbua. Tumbua kishipa chako. Tumbua kibusha chako. Alafu ukione kinavotoka maji au kinatoka usaha kinatoka damu. Wewe kama unaonyesha ukenge, mimi nakuonyesha ukenge, sawa? Mimi napita huko naitwa oh kuku kishingo. Tena watoto kwa wanacheza namna hii. Wewe kuku kishingo, wewe hapana lingo, wewe kuku kishingo, wewe hapana lingo. Unawajua wanafunzi wa chekechea waking'ang'ania lao. Siwezi kukutoa kibusha man. Kibusha kitabaki hapo hapo. Tena ukizidi kunitia hasira na puliza kama puto la 500. Kinazidi. Au nikiongeze kidogo? Nikuongeze kidogo?
Hapana, hapana.
Nitakuja kuweka mtungi wa maji mimi sehemu hiyo, alafu mwisho wa siku natembea na mtungi wa maji. Ukitembea nakwenda hivi pwa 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 pwa, mvua ikinyesha wewe maji unahifadhi kwenye kidimbwi.
Eti kisa mali ndiyo sina maana, nimwamini nani?
Vipi brother Moze, mbona kama hivyo? Sijakuelewa ulichokiongea hapo brother Moze, yani nakusikia lakini sijakuelewa ulichoongea yani. Ah, sikuelewi ujue unachoongea brother Moze ujue. Ila okay, ngoja tuingie hivi kwanza brother Moze, tuingie hivi.
Mchepuko anahudumiwa, mke nyumbani analala njaa. Mchepuko anahudumiwa, mke nyumbani analala njaa. Nimwamini nani? Nimwamini nani? Nimwamini nani? Hapa dunia nimwamini nani?
Bwana mkubwa mgulu kwa kwako.
Wa kushoto wa kulia?
Ah, sina maana kwamba ya kushoto au wa kulia. Ulikuwa kwako kwa maana kwa unakuja kwako. Ndugu yangu, kwa kitu ulichokifanya kwa mdogo wangu, naomba ukitoe. Lile tunguli lako la chini ya mapaja, naomba ukatoe sasa hivi. Sasa wenyewe tunajiweza bwana.
Ah, wewe ndio jemedari eh? Yeye mwenyewe aliyewekwa kindiki sijui kibusha, mbona hajakuja? Unakuja wewe alafu mwisho wa siku unanikazia macho kama vile labda fundi kaona saa.
Aha, kwa hiyo wewe unaona ile rose ball ile. Ile ya kutuliza mguuni ile, kutia gambani ile. Ah, wewe umeiona sawa ile. Ngoja jeke wewe kama unaona nzuri ile. Sasa nachokuomba tafadhali, sisi wenyewe tunajiweza. Nimeamua kufanya kibusara kabisa. Nyatu tu nyatu, nimekufuata wewe. Naomba ukatoe kile kidude chako uende nacho nyumbani kwako. Ila nikisema nifanye maamuzi mimi pia naweza. Mimi ndugu yangu naweza kabisa. Batu tu batu naweza.
Hivi nikuulize swali. Yeye mwenyewe kwani amekwambia kinamuwasha? Kinamuuma? Eh?
Kinamuuma ndio.
Hata kama kinamuuma, mimi mwenyewe shingo yangu inauma sasa hivi kwa sababu yake. Kama hajakwambia alinikabaloba mimi, sikawigi roba mimi katika maisha yangu. Umeelewa? Nishaye kuonaga tu kwenye movie ya Rambo mtu kakabaloba mpaka akatoa kishuzi mbwing. Wewe umekuja kwa nia moja tu ya kujifanya wewe ni mwanga tena mchawi kweli, tena ukajipanga pia na mdogo wako. Umemwambia mdogo wako kwamba wewe ni mtu hatari. Sasa hapo umekutana na mtu hatari. Lakini sio Side. Umeelewa eh?
Wanshukuru hamduliman kaddara asmau wa jamala. Alhamduliman kaddara asmau wa jamala. Wanshukuru midhanna wala wanshukuru midhanna wala asmau wa jamala. Wanshukuru midhanna wala wanshukuru midhanna wala asmau wa jamala. Kanipija teke kanipija ngumi kaniumiza. Kanipija teke kanipija ngumi kaniumiza. Wanshukuru midhanna wala wanshukuru midhanna wala. Moses, Moses, Moses.
Wewe ulisema kwamba kuna kitu umekeka hapo kwenye utosi wako? Eh? Ulivyokaa kwa nyumbani kwenu, alafu ukasema kabisa mimi nakunywa maji haya kama tambiko na sitemi haya na meza moja kwa moja. Mimi si nimefanya hivi na babu yako, babu yako mweupe kama karatasi la tishu. Eh? Tena madada mdangira alitumia kwenda nao chooni. Unaijua hiyo? Lakini walevi wanatumia baa, unaijua hiyo? Eh? Wewe nakwambiaje? Mimi ni mtu mzito na kila unachojaribu kukifikiria hapo pia kipo katika akili yangu. Unajiuliza nimesikiaje? Unajiuliza nimejuaje mambo ya nyumbani kwenu?
Kasikiaje?
Na hata hapo unapojaribu kujiuliza kasikiaje, nimekusikia.
Ah, wewe unazuga tu. Umeisikia wapi? Wewe ulikuwa nyuma ya nyumba yetu labda. Mimi nakwambiaje kweli nilichokisema siongopi. Baba mimi nina nyundo hapa. Hapa mimi na msumari ambao nimeugongelea twiti muda wote unatoka cheche. Sasa kama ni uchawi uwanga mimi nauweza. Ila ukitaka batu tu batu mimi naweza. Sasa nakuomba kwa tahadhari kabla tujaanza kushindana uchawi, nikakupulizia majini na mimi. Naomba katoe kile kidude chako. Kindiki.
Basi sawa, mimi nakwambiaje? Sitoi.
Utatoa?
Eh?
Utatoa.
Sitoi.
Utatoa.
Nimekwambiaje sitoi?
Utatoa.
Sitoi.
Utatoa.
Sitoi.
Utatoa.
Wewe unaniumiza misuli ya kichwa mpumbavu, mimi nimekaa mwenzako mpaka shingo inaniuma, unanifanya sitoi.
Sasa nakwambia jiandae na la shingo. Wewe umetoa mapaja, mimi natoa la shingo.
Labda pengine kile kimoja nilichowapeni akiwatoshi. Mnataka mpate wote nyie. Sasa mimi nitakutengeneza kitu kimoja kitu kimungunya. Iko kimungunya vinakuwa viwili huku na huku. Sijui sehemu gani nitakayokuweka utaviona mwenyewe, lakini itajulikana kama kati ya wewe na yeye nani mwanaume.
Unataka kumaanisha nini?
Ninachokimaanisha mimi ni kwamba nacheza na mizimu. Wewe usifanya mwamba, sisi tumelisishwa hizo. Wewe kama unanunua zako tunalisishwa sie. Hatununui, tumepewa bure. Mchawi kunawa tu soni.
Ah, au sio? Unanitisha na mimi.
Nikutisha nakwambia ukweli.
Sasa mimi kwa taarifa yako sitishiki baba. Yaani sitishiki. Mimi man to man, macho to macho yani. Nitakuonyesha. Mweupe tu wewe, mweupe tu. Wewe mweupe tu. Subiri.
Ah. Anaenda kwa shoga sasa hivi yule akiamua.
Nimwamini nani? Nimwamini nani? Nimwamini nani? Nimwamini nani? Ninayemwamini eti hataki niamini, kumbe ana wake anayemwamini. Sijui niwe mpagani ama nifuate dini au maseke, sielewi jamani. Anitende wema niende zangu nionekane fala, unilipe kisasi tukakutane kwa Mola. Nimwamini nani? Nimwamini nani? Nimwamini nani? Nimwamini nani?